Sishangai ni kwa nini, kwa sababu historia ya viongozi wetu hawa.
Kamati ya Kudumu ya Bunge ya TAMISEMI imefanya ziara maalum ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika jiji la Arusha, ikiwa ni sehemu ya jukumu lake la kusimamia na kufuatilia matumizi sahihi ya rasilimali za umma pamoja na maendeleo ya miradi ya kimkakati hapa nchini. Katika ziara hiyo, kamati hiyo ilipata nafasi ya kuweza kutembelea, kukagua miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa soko la Kilombero, soko la Mrombo, ujenzi wa stendi kuu ya mabasi ya kisasa pamoja na mradi mkubwa wa Bondeni City unaolenga kuboresha miundombinu na huduma za kijamii kwa wakazi wa jiji hilo.
Niombe kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwaamini nyie viongozi katika upande wa utendaji kazi na akaleta fedha ambazo mnazisimamia vizuri na tunaziona kwa matendo. Kwa hiyo tunaamini kwamba ndani ya miezi 6 ijayo, kama Mheshimiwa Waziri ulivyosema, tutaendelea kupitia miradi hii kukagua. Lakini niseme Mheshimiwa Waziri, kwa Arusha kwa leo katika hatua hizo tumeona mradi wa kwanza uko asilimia 65, mwingine 54, mwingine 74, umeseti standard nzuri za miradi ya TACTIC katika maeneo mengine. Kwa hiyo naendelea kuwapongeza sana. Kama wajumbe walivyotoa pongezi, na mimi kwa niaba yao pia naungana nao kutoa pongezi za dhati kwa miradi mizuri ndani ya jiji la Arusha. Na Mheshimiwa Waziri, labda niseme kidogo, sishangai ni kwa nini, kwa sababu historia ya viongozi wetu hawa
Pamoja na hayo, kamati hiyo imetoa pongezi kwa mkurugenzi wa jiji la Arusha ndugu John Kayombo kwa usimamizi wake madhubuti wa miradi hiyo, ikieleza kuwa uongozi wake umechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio yanayoonekana.
Ambao wengi tumefanya kazi pamoja inajieleza. Ndugu yangu John Kayombo tumekuwa wakurugenzi wote, ila ndugu yangu yeye kwa weledi wake yeye huwa anapewa majiji makubwa ndiye anayaweza. Sisi wakati tunahangaika na halmashauri za wilaya kwenye mazao, yeye huwa ni mzee wa majiji, na kila jiji alilopita ameacha alama nzuri. Kwa hiyo tuna imani sana mkurugenzi, na hii inajidhihirisha tangu umekuja hapa, tunaona mabadiliko makubwa. Inawezekana huko nyuma kulikuwa na malalamiko, lakini mka streamline kuweka kwenye utaratibu mzuri wa kiserikali kwa kushirikiana na Mheshimiwa RC wetu. Kwa hiyo tunaamini Kayombo kazi itakwenda vizuri, na kama ambavyo tumezikuta kwenye site. Tumpongeze huyu mkandarasi wetu Mohamed, nafikiri Builders kwa kazi nzuri. Unajua sisi tunazunguka miradi minne kwa capacity ilipo, yani wewe kila sehemu serikali unaidai, lakini miradi ya kiwango kizuri. Tunategemea ufanisi huo uendelee na huo muda ulioomba na wenzetu wakaona ni justifiable kupewa muda wa nyongeza, basi utumie vizuri ili ndani ya miezi 6 ukamilishe mradi wetu na rais wetu, wananchi waone miradi hiyo inaenda kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika maeneo yetu. Kwa hiyo pongezi kubwa sana zifikishe kwa management, kama ipo hapa, kama haipo ifikishie kwamba kamati inawapongeza kwa kazi nzuri.